Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika kutafakari pamoja nami katika shughuli hii ya uinjilishaji. Ni shughuli ya umisionari, kwamba kwa maneno haya nayo yaongea mimi, mtu akisikia moyoni mwake aelewe neno la Mungu linamhitaji afanye nini katika maisha yake, na basi alitumie na Mungu atukuzwe katika maisha yake. Na leo nakuja kwako na tafakari ya neno la Mungu, Mathayo sura ya 5 aya ya 13 inayosema nyinyi ni chumvi ya dunia. Sasa siku moja katika chumba fulani watu walikuwa wananyosha nguo zao. Ile ilikuwa ni karibia na ni muda wa jioni na kulikuwa na kagiza giza kidogo. Giza giza kidogo. Sasa kijana mmoja akaingia katika kile chumba akuta kuna giza la kidogo kidogo, lakini bado watu wananyosha, na kwenye giza giza huyo kijana alipoingia akafika akawasha taa. Chap! Ghafla giza likapotea na mwanga ukawa mwingi kwenye kile chumba. Wale waliokuwa wananyosha nguo zao wakamwangalia yule kijana wakamwambia, kwa kweli umeleta mabadiliko. Hili jambo la giza tulikuwa tulifikiri. Kumbe katika maisha kuna watu ambao wanaweza kubadilisha hali fulani. Ni wachache tu wanaweza kubadilisha hali fulani. Sasa wale watu wenye kubadilisha hali fulani, kuondoa karaha katika maisha ya watu, au ni kama chumvi ya dunia, wanakoleza maisha. Wewe piga picha, unakula chakula afu ghafla unaona ile unaonja chap, unakuta hakuna chumvi. Au hauna ugonjwa kusema kwamba umekatazwa kula chumvi, lakini ghafla unakuta kuna chumvi. Unasema hebu leta chumvi haraka haraka, unaona kumbe chumvi inahitajika. Kwa hiyo Yesu anaposema sisi ni chumvi ya dunia, nyinyi ni chumvi ya dunia, anamaanisha sisi ni watu wa kukoleza ulimwengu. Ile ladha ambayo inapotea tuirudishe sisi wenyewe. Ule utamu wa maisha turudishe sisi wenyewe. Na unaweza ukafikiri kwamba chumvi ya dunia ni fundisho la kawaida. Sisi ni chumvi ya dunia. Hapana, sio fundisho la kawaida, ni fundisho zito. Kuna watu ambao wamepoteza thamani ya maisha yao. Kuna watu ambao wamejiua kwa sababu hawajaona maana katika maisha yao. Sisi kama chumvi ya dunia ni watu ambao lazima tumlete Mungu kwa watu. Fikiria kama tungekuwa tunathamini maisha kila mtu kama chumvi ya dunia hii, kama chumvi ya dunia, tukafanya kama chumvi ya dunia, tungeweza hata kupunguza vifo vya watu wanaojiua wenyewe bila sababu. Watu wanajiua tu labda kwa sababu ya madeni. Kama tulikuwa chumvi ya dunia kwamba kama tunavyoweza kuchangia watu wagonjwa wakaenda kutibiwa India, tukawachangia hata wale watu wenye madeni mengi wakaondokana na huo mzigo, tunaweza tukawa chumvi ya dunia na Mungu anaweza akatubariki. Kwa hiyo nyinyi ni chumvi ya dunia, maanake nyinyi wa Kristo mpo kuleta ladha. Nyinyi wa Kristo, sisi wa Kristo tupo kuleta maana, kurudisha maana inayopotea katika maisha ya watu. Na sisi ni wa thamani kiasi kwamba tusipokuwepo sisi, watu kabisa wanaona raha ipo. Kwa hiyo inatakiwa tuwe chumvi ya dunia, tuwe watu wa thamani kiasi kwamba uwepo wetu unaleta raha kwa wengine, na kutokuwepo kwetu kunakuwa kama gumzo kwamba hawa watu hawapo hapa, inabidi tuwatafute. Tutafutwe, tutafutwe kwa ajili ya watu. Sisi ni chumvi ya dunia. Katika maisha ya kila siku kuna watu ambao ukikaa nao unajisikia furaha, na wakikosa hao watu unaona kabisa kweli nimemiss kitu. Ndio utasikia mtu anakupigia simu kwamba jamani, nimekumisi, kwa maana umekosa. Kwa hiyo natakiwa na sisi kama chumvi ya dunia ya Kristo tuwe watu wa kupigiwa simu, tuwe watu wa kutafutwa kwamba jamani, hapa mmekosa, tumewamisi jamani, mko wapi? Tutafutwe kama Yesu jamani. Watu walimtafuta Yesu kila mara. Ukisoma Marko sura ya 3 aya 20 na 21, watu walimtafuta, walimiminika Yesu alipokuwepo kwenye mazingira yote pale, kwa sababu ni chumvi ya dunia, alikuja kuleta ladha, na sisi pia lazima tulete ladha. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Wewe na mimi ni chumvi ya dunia. Huu ni umisionari, ushiriki na umisionari. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.